Leo tutajifunza hatua za kufikia malengo yetu au hatua ambazo zitatusaidia kuweza kufikia ndoto zetu, kuweza kufikia mipango ambayo tumejipangia. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Ukisoma kwenye Biblia ya French inasema, inaongelea project, kwamba Mungu ana mpango, ana project kwa ajili ya kila mtu, ana mpango kwa ajili yetu. Kama unaweza kuwa na mpango, we mzazi unaweza kuwa na mpango kwa ajili ya watoto wako kwamba Januari hii watoto watarudi shule, unawaandalia vitu, unawaandalia uniform, unawalipia school fees, unawafanyia kila kitu. Yaani una mipango kwamba watoto wangu hii mwaka wasome kwenye shule nzuri, waishi vizuri, wafanye. Yaani una mipango. Hivyo hivyo Mungu ana mipango kwa ajili yetu. Haijalishi tunaweza kupitia matatizo gani, haijalishi tunaweza kupitia magumu namna gani, lakini Biblia inasema kwamba Mungu ana mpango kwa ajili ya kila mtu, na mpango ambao Mungu anao kwa ajili yetu sio mpango wa shida, sio mpango wa kulia, sio mpango wa mateso. Tunaweza tukalia, tunaweza tukapitia matatizo, lakini sio kwamba ndio mpango wa Mungu kwa ajili yetu. Zile zote matatizo, njia zote ambazo tutazipitia ni ili tu tuweze kufikia mpango ambao Mungu anao kwa ajili yetu. Na kitu cha kwanza ambayo itatusaidia kuweza kufikia mipango yetu au kuweza kuishi kufikia malengo yetu katika mwaka huu ni kuomba Mungu kuhakikisha kwamba ndoto yako inakubalika au inaruhusiwa na Mungu. Haleluya. Kuomba Mungu ili kuhakikisha kwamba mipango yako inakubalika na Mungu. Mara nyingi sisi wanadamu tunakuaga tukishapenda kitu, ukishapanga kitu, ukishatamani kitu, unakianza tu, unakianza, unakifuatilia bila kumuuliza Mungu. Alafu kule mambo yakisha kuwa magumu ndio unaanza kuuliza Mungu, hii ni mpango wako au sio mpango wako? Lakini asubuhi ya leo nataka mimi na wewe ya kwamba kabla ya kuanza kila kitu, kabla ya kuanza kila project, kabla ya kuanza kama ni mahusiano fulani, kabla ya kuanza kila hatua ya maisha yetu katika mwaka huu, ni lazima tumuulize kwanza Mungu. Tumuulize Mungu kwamba Mungu, hiki kitu nimekipanga mimi kama mimi, lakini Mungu ni mapenzi yako. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yesu mwenyewe wakati amebatizwa aliona kwamba kazi ambayo Mungu amemuitia, huduma ambayo Mungu amemuitia, sakrifisi ambayo Mungu amemuita aweze kuifanya, kutoa uzima wake kwa ajili ya wanadamu, sio kitu simple. Ilibidi kwanza aende mlimani, aende kumuuliza Mungu, aende kuomba Mungu amuwezeshe katika kazi ambayo ameitwa kuifanya. Akaenda kufunga siku 40, hakula wala hakunywa, kuenda kuuliza Mungu mapenzi yake na kuenda kuomba Mungu uweza wake, yani ya kwamba nguvu zake zimtumie katika mpango ambao alikuwa nao. Ule ni Yesu, ni Mungu mzima, mwenye uweza wote, mwenye mamlaka yote, lakini yeye mwenyewe kabla ya kuanza huduma yake alienda kwanza kuomba. Kwa hiyo kabla ya kuanza kila kitu, kabla ya kuanza mpango wowote, lazima uende kwa Mungu. Kitabu cha Yeremia inatuambia niite nami nitaitika. Wakati unamuita Mungu kabla ya kuanza mpango fulani, wakati unamuonyesha Mungu kwamba Mungu, Natamani huu mwaka niifanye hiki, natamani huu mwaka nioe, niolewe. Unaomba Mungu kwanza, Mungu kwamba katika yote mapenzi yako yatimie. Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema mapenzi yako, mtakapoomba muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mapenzi yako, mapenzi ya Mungu yakitimia kwenye maisha yako, hapo utajua kwamba unaishi kwa sababu, yani una sababu ya kuishi. Wakati nimewahi kufundisha hivi vitu mara nyingi, nasema ukiishi kinyume na mpango wa Mungu, yani maisha yako haina maana. Katika huu mwaka ukifanikiwa nje na mpango wa Mungu, hayo sio mafanikio. Mafanikio ni wakati umetimiza mpango wa Mungu, umetimiza lengo la Mungu, umetimiza kile ambacho Mungu alitaka utimize. Hapo ndio unakuwa umeishi maisha, umeishi destiny yako katika mwaka. Na ili uweze kuishi hiyo mapenzi ya Mungu, ni lazima kwanza uende kwa Mungu, umuulize Mungu kwamba Mungu, hii mipango yangu, nina mpango wa kusafiri, nina maono ya kusafiri, nina maono ya kuoa na kuolewa. Mungu, katika yote na kuuliza mapenzi yako ndio yatimie. Wewe ni kaka, wewe ni dada, mtu anakuja kwako anakuambia nakupenda, nataka mahusiano, uwe mchumba wangu, tuoane. Ni kitu kizuri sana, sababu Biblia inasema si vema mtu akae peke yake. Mungu amekuandalia mtu. Lakini kabla ya kuenda kumuongelesha huyo dada, na wewe dada, kabla ya kusema yes au no, enda kwanza omba Mungu, mwambie Mungu, nimesikia huyu mtu, moyo wangu unamwonyesha Mungu hata hisia zako, hisia zangu mimi kumuona nampenda, namfurahia, lakini Mungu naomba sasa wewe unihakikishie kama ndio huyu mtu ambaye umemwandaa kwa ajili yangu. Ukiomba Mungu, nikwambie, anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha mambo usiyoyajua. Hatuombage sababu tunajua ambayo yatatokea. Hatuombage sababu tuna uhakika. Tunaombaga sababu hatujui, sababu hatuna uhakika, sababu tuna mapungufu, hatuoni nyuma ya ukuta. Lakini wakati tunaomba, Mungu anasema atatuonyesha tusiyoyajua, atatuonyesha yale ambayo yanafichama, atatuonyesha yale ambayo yako nyuma ya ukuta, atatuonyesha. Haleluya! Na ndio sababu ya maombi ya leo ya kwamba Mungu atuonyeshe mambo makubwa tusiyoyajua katika mwaka huu, atuonyeshe kile ambacho kitatokea mwezi wa pili mpaka Disemba. Yaani Mungu anaweza kakuonyesha na kuambia ile mpango ulikuwa nayo, ulikuwa na mpango wa kufanya kazi fulani, ulikuwa na mpango wa kuongea na mtu fulani, usifanye au fanya hivi, sababu ameshakufunulia mambo usiyoyajua, na utaona yote ambayo utakuwa unayafanya yatakuwa na kupeleka kwenye njia nzuri. Sababu gani? Ulimuomba Mungu, ulimuita Mungu, naye amesema atakuonyesha usiyoyajua, atayatimiza. Hatua ya pili ili tuweze kufikia malengo yetu ni kuuliza na kusoma habari za wale ambao walitimiza ndoto kama zile ambazo sisi tunataka kutimiza. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa duniani hakuna kitu kipya. Hakuna kitu kipya ambacho mimi nakifanya ambacho hakijawahi kufanyika. Kama nahubiri, kuna watu ambao wamewahi kuhubiri. Kama unafanya biashara, kuna watu ambao wamewahi kufanya biashara ile ambayo unafanya. Kama unasoma, kuna watu ambao wamewahi kusoma. Kama unaoa au umeolewa, kuna wale ambao wamewahi kuoa na kuolewa na wana mfano mzuri. Kuna watu ambao ni mfano mzuri ambao tunatakiwa kujifunza kwao. Tusiwe tunaishi duniani tu kama vile tuko tu sisi wenyewe tu, huko naishi tuko naishi. Tuna faida ya kujifunza kwa waliofanikiwa. Nazoea kusema ukitaka kuwa tajiri, kuwa rafiki na matajiri. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, kuwa rafiki na wafanyabiashara. Ukitaka kulewa pombe, kuwa rafiki tu na walevi, utalewa automatic. Kwa hiyo kila kitu ambacho unataka ukifanye katika mwaka huu, jifunze kwa walioweza kufanikiwa katika kile kitu. Soma habari za watu. Wakati tunasomaga habari za mitume, oh, Paulo alifanya hiki, Petro alifanya hiki, Yakobo alifanya hiki. Ni habari ambazo tunatakiwa tusisome tu kama habari, na hata na sisi tunaweza pia kufanya zaidi ya vile ambavyo walifanya, tukijifunza na kupata masomo katika yale ambayo walipitia. Unataka uwe president, kumbuka kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, alikuwa mchunga kondoo. Mungu alimchagua na akaweza kuwa siku moja mfalme. Kwa hiyo wakati unasoma habari za Daudi inakuinspire, inakuonyesha kwamba hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hata kama utapigana na simba na dubu, hata kama utachukiwa na wakubwa, lakini inawezekana ni njia yako ya kufika huko unataka kufika. Unajifunza kwa waliokutangulia. Yusufu ndugu zake walimchukia, lakini kumbe ile chuki ya ndugu zake ilikuwa ndio ya kumpeleka kwenye destiny yake. Kwa hiyo hata wewe wakati utachukiwa, wakati watakusema vibaya, wakati watu watakukataa, watakutenga, isikuhuzunishe. Jua kwamba inawezekana hii chuki ya hawa watu, hii roho mbaya ya hawa watu juu yangu inanipeleka mahali fulani. Na wakati unachukua kila kitu kama vile somo kwenye maisha yako, utaona itakuwa faida kwako na itakupeleka kwenye destiny yako. Usione kila mtu amefanikiwa ukafikiri kwamba amepitia njia rahisi. Hakuna mtu aliyefanikiwa kirahisi rahisi tu, hakuna. Watu wengi tunasemanga natamani niwe kama fulani. Unatamani uwe kama ye, lakini kuwa pia tayari kupitia njia alizopitia. Tusiwe tu tunatamani kuwa watu fulani, tusiwe tunatamani kuwa kama kina fulani. Tukitamani kuwa kama wao, tusome habari zao na zituinspire ya kwamba na sisi tutapitia pia njia fulani ili tufike huko ambako wale wengine walifika. Mungu atubariki sana. Haleluya. Jambo la tatu ambalo litakusaidia tena kuweza kufikia malengo yako katika mwaka huu ni kuondoa kila kitu kinachoweza kukutenga na ndoto zako. Kuondoa vitu ambavyo havina faida kwako, kuondoa vitu ambavyo ni madistraction, kuondoa vitu ambavyo vinakuwa vinakuchukulia muda bila we na havikufaie kitu, kuondoa watu ambao hawakusaidie kufikia ndoto zako. Paulo yuko anawaambia hivi watu wa Korinto kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa 23, anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Haleluya. Kila kitu unaruhusiwa kukifanya. Unaweza fanya kila kitu, uko huru. Yani haki ya mtu yani tuseme haki yako ya kwanza ambayo hakuna mtu anaruhusiwa kukunyang'anya haki yako. Kitu cha kwanza ni uzima wako, uhai wako, pumzi yako. Hakuna binadamu, iwe ni president, iwe ni jemadari, iwe ni mfalme, iwe ni mkubwa wa aina gani, hata mzazi wako, hakuna mtu anaruhusiwa kuondolea mtu uhai wake. Kwa hiyo ni haki yako ya msingi ambayo Mungu mwenyewe amekupa. Lakini haki yako ya pili ni uhuru. Sema uhuru wangu, liberte. Uko huru kufanya kila kitu. Yaani uko huru, ulikuwa huru kulala. Hakuna mtu alienda angekulazimisha sema amka uje kanisani. Hakuna mtu angekulazimisha. Yaani uko huru. Uhuru ni haki yako. Biblia inakupatia ule uhuru wa kufanya kila kitu ambacho unakitaka. Lakini sio kila kitu ambacho kinasaidia maisha yako. Bible inasema, tazama nimeweka mbele yako uzima na mauti. Nimeweka mbele yako mema na mabaya. Nimeweka mbele yako laana na baraka. Vyote viko hivi kwenye mkono wako, viko kwenye uweza wako, lakini wewe ndo wa kuchagua. Sasa unachagua njia gani? Na Biblia inatuambia hapa kila kitu kinakufaa, kila kitu ni kiko halali, kila kitu uko huru kukifanya, lakini sio kila kitu ambacho kinakufaa. Na katika mwaka huu ukitaka uweze kufikia ndoto zako, ukitaka ufikie malengo yako, lazima uachane na vitu ambavyo havikufai ili uweze kufikia ndoto zako. Haleluya. Achana na vitu madistraction, achana na vitu ambavyo vinakupotezea muda, achana na vitu ambavyo unavitumiaga pesa zingine ambazo yani haungetakiwa kuzitumia. Unazitumia tu kwa vitu vya ovyo ovyo, wakati ungevitumia kwa vitu vya maana ingekuwa faida sana kwako. Haleluya. Haleluya. Na juzi hapa kwenye mkesha nilisema tuachane na watu wengine ambao hawatusaidii. Tuachane nao, tunawapenda ndio, lakini kuwa nao kwa mahusiano ya mbali, ile ukaribu karibu wakati mwingine inakuwa na kutoa kwenye malengo yako. Unakuwa distrait, unakuwa tu na mastori story za ovyo, unashindwa kufanya vitu vya maana sababu umeingiza kwenye maisha yako watu wasiofaa. Waweke mbali katika mwaka huu ili uhakikishe kwamba unaweza kufikia ndoto zako.
Haleluya, haleluya. Ratiba zingine ambazo sio za maana, achana nazo, achana nazo. Jambo la lingine ambalo litatusaidia kuweza kufikia malengo yetu katika mwaka huu ni kwamba tuwe na mipangilio. Kuwa na mpangilio, unaanzia wapi, utaishia wapi. Nimesema hapa Mungu yeye mwenyewe, Biblia inasema mwanzo ulikuwa giza. Kwa hiyo Mungu akasema nuru iwe. Mungu alijua kwamba siwezi kuumba mti gizani, inatakiwa nuru iwe ili macho yangu yaone na ni appreciate kitu. Kwa hiyo lazima pia katika maisha yako katika mwaka huu ujue ya kwamba naanzia wapi na nitaishia wapi. Tusiende tu kama vile tu unaenda. Nyumba yoyote, kila kitu ukianza lazima uanzie kwanza kwa msingi, uanzie foundation. Unapanda, unapanda, unapanda. Na tuko Januari, ndio muda wa kuweka misingi. Ni muda wa kuweka misingi ili baadaye ukifika katikati ya mwaka uanze kuona matunda ya kile ambacho ulipanda kwanza kwenye misingi. Kwa hiyo kuwa na plani, tuwe na plani katika mwaka, tutaanzia wapi, tutaishia wapi. Hata kanisa hatutakiwi kuenda tu Roho Mtakatifu atatuongoza. Ndiyo, Roho Mtakatifu atatuongoza, lakini Mungu ni wa mipango. Haleluya, haleluya. Ni kwamba amua kutoachia njiani. Haleluya. Usiachie njiani. Nikikwambia kwamba mwaka hii itakuwa mwaka rahisi sana, yote yaliyokuwa magumu mwaka jana yatakuwa rahisi mwaka huu, na kudanganya. Hakuna mwaka rahisi, hakuna kipindi. Yaani tunavyoendelea kuishi ndio maisha yanaendelea kuwa magumu, ndio vitu vinaendelea kuwa vigumu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama utakutana na ugumu namna gani, hata kama utakutana na upinzani wa namna gani, hata kama utakutana na matatizo ya namna gani, nikwambie, weka ndani yako ya kwamba hakuna kitu kitanizuia kuweza kufikia maono yangu, kuweza kufikia mipango yangu. Nitaenda mpaka mwisho na nitatimiza kile ambacho Mungu ameruhusu ya kwamba niweze kukianza. Haleluya. Haleluya. Mungu wakati iko namuita Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6, anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Asubuhi ya leo niko nakuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sababu sio kwamba kila kitu kitaenda kirahisi rahisi, lakini hata kama utakutana na ugumu wa namna gani, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ndipo utakapofikia malengo yako katika mwaka huu. Na mara zote utakapokutana na upinzani, ujue ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho kiko mbele yako. Mara zote utakapokutana na vita, utakapokutana na changamoto, ujue kwamba kuna kitu kizuri ambacho kiko mbele yako. Yaani ile changamoto, ile vita isiwe ya kukuzoofisha, isiwe ya kukurudisha nyuma, lakini iwe ya kukutia nguvu, uhakikishiwe ya kwamba kuna jambo nzuri mbele yangu.
God's time.